Jana nilikuwekea story kuhusiana na kile ambacho FOBY alikiandika kupitia peji yake ya Instagram, akisema kwamba anampenda sana Zuchu na ameficha hizi hisia zake kwa muda mrefu sana. Ameona sasa ni muda wa kuongea na yuko tayari kufanya lolote kwa ajili tu ya kulipata penzi la Zuchu. Sasa ameona haitoshi, leo hii ameachia ngoma ambayo inaitwa Zuchu, na humu ndani ameandika kuhusu Zuchu, yani anamlilia, amemwandikia mashairi mazito sana akisema kwamba yuko tayari kufanya lolote kwa ajili tu ya kulipata penzi la Zuchu. Sasa ni ngoma fupi tu ya dakika 1 na sekunde kama 55. Mwanzoni kabisa FOBY anaanza kwa kusema, kupenda wapende wengine, akipenda FOBY sio haki. Posti wa posti wengine, akiposti FOBY ni kiki. Moyo wa mtu ni siri iliyo ndani, kwa nini uisemee? Kumpenda Zuchu iko ndani rohoni, kwa nini mnizomee? Kama shida pesa, pesa nitaenda kuiba kwa mzungu nikuletee. Mie nakupenda Zuchu, acha kunitesa, moyo ushachoka kubadili watu wananicheka. Kuna siku nitakuja kujifia, mjilaumu hamkunisaidia, mbona mnachezea hisia? Zuchu mi mwenzako nakupenda na sijawahi kutania. Zuchu pete yako nipo nayo Zuchu. Oh, kama mkataba wako haukuruhusu kuwa na mtu nje ya WCB, niko tayari kusign. So hayo ni mashairi ambayo yanapatikana kwenye ngoma fupi kabisa ya dakika 1 na sekunde 55 ambayo FOBY ameitoa akimlilia Zuchu na kusema kwamba ipo siku anaweza akafa na mkajilaumu kwa nini hamkumsaidia. Na anawajibu hapa wale watu ambao pengine wanadhani anafanya hivi kwa kutafuta kiki. Anasema kwa nini wakifanya wengine ni sawa, ila akifanya yeye inaonekana ni kiki. Na kama pengine mkataba wa Zuchu haumruhusu kuwa na mtu ambaye yuko nje ya WCB, basi FOBY yuko tayari kusign ili tuweze kulipata penzi la Zuchu. Amegusia pia kuhusu masuala ya pesa, kwa sababu jana niliona watu wanamkejeli sana kwenye peji yake ya Instagram wakisema kwamba utapata wapi pesa za kumiliki mwanamke kama Zuchu na nini, wewe huna hela. Anasema hapa pesa nitaenda kuiba kwa mzungu, mzungu ambaye tunafahamu kwa miezi kadhaa ya hivi karibuni tuliona FOBY ilisemekana kwamba yupo kwenye mahusiano na mwanamke wa kizungu, au sio? So anasema kwamba ataenda kuiba pesa huko ili aweze kuja kumpatia Zuchu. Anyway, sijui labda tukikutana na FOBY atatuambia yuko serious kiasi gani kwa haya anayoyafanya, lakini so far ngoma hii ina masaa 5 toka imetoka, na watu kwenye sehemu ya comments wapo ambao wanacheka, wengine wana support kwa alichokiandika, na wengine wanaona kama amefanya tu ikiwa ni lengo la kutafuta kiki ama attention au vinginevyo, au sio? Na wewe pia una nafasi ya kusema chochote hapo kwenye sehemu ya comment. Unaonaje hii ya FOBY kutoa wimbo akimlilia Zuchu akisema kwamba anampenda na mambo mengine kama hayo? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.